Nini neno lako kwa vijana hawa?
Nimefurahi sana kwanza umeniita Banza, ninaona kama umenikumbusha mbali. Mimi na Banza ni sahihi hata ukiniita mimi pacha wangu. Nimekuja kuwasindikiza ndugu zangu. Nimeona ndani yao kuna kipaji. Kipaji ambacho kinahitaji sapoti ya sisi wakongwe, tuje tuwapeleke juu kidogo wadogo zetu. Ruby, Mafiki na maanisha kina Mbalamwezi. Wapo wanakuja vizuri, wanakuwa wako poa.
Ujio wako unamaanisha kuna collab yote tuitegemee kwao hao na wewe
Mungu ni mwema na kuna kitu nitafanya nao ya.
kitatoka mwaka huu?
Ya mwaka huu ndani ya miezi miwili kwa uwezo wa Allah na mkuu mwenyewe Vampire Mzee King Solomon, nafikiri mambo yataenda vizuri.
Wanasema baada ya waambie watu walikuwa wanategemea zitatoka ngoma back to back kwa sababu umekaa muda mrefu bila kufanya muziki. Mbona kama pamekuwa kuna ka interval hapa toka Januari huu mwezi wa 5?
Ngoma ile imetoa mwezi wa pili tarehe 17, nafikiri leo kama ina miezi mitatu, lakini nachotaka kusema kwamba kazi zilinizidia za mikoani kama wanavyojua. Situlii, muda studio nilikuwa nao, nimerekodi ngoma, nasubiri kufanya video. Na naamini nitazitoa back to back za nyingi tu. Nafikiri mpaka mwezi wa 6 hapa katikati kuna ngoma pia zinakuja, wataziona.
Kama umesaliti aina ya muziki uliokuwa unaufanya kwa sababu watu walikuzoea Papii ni mwanamuziki wa aina ya dance. Sasa hivi kama umerudi kwenye Bongo Fleva, ni baada ya kuona upepo wa dance haufanyi vizuri.
Hapana, hapana, dance nimepiga, nimekwambia nina nyimbo zangu, ni wakati tu nishatoa dance kama ngoma tatu, rumba nini, kichuna, nimetoa usaliti, nimetoa pia, nimekuja nimetoa Sea Remix, nimekuja nimetoa kamoja ambayo nimemshirikisha Jinako. Kila kitu kitatoka kwa wakati wake. Wa Bongo Fleva atapata ladha, wa dance pia atapata ladha, wasikonde wala nini. Yeah.
Na ilikuwaje ulipotoka waambie ukakubali upate mwandishi mwingine aandike, na ukasema ene kwa hii ninavyoona inabidi nimpate mtu mwingine aandike na sio, pamoja na kwamba wewe ni mtunzi mzuri na umekuwa ukisifika pia eneo hilo.
Nachotaka kusema kwamba mimi sio mchoyo. Kama uwezo nao, lakini nikasema no, tubadilishe idea. Mwingine anaweza kawa na mashairi mazuri pia, na wewe ukiongeza na ya kwako kinatoka kitu kizuri. Na ndio maana watu hawakufikiria kama naweza nikaja nikapiga nyimbo ambayo ni kama ya gospel. Watu walijua hapa pia akija atawasha. No, mimi nimekuja nikaanza kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Na ile nyimbo ukiangalia na uhalisia inaendana na mimi sehemu niliyotoka, nikaona ni poa kabisa. Kwa hiyo namrespect Natasha pamoja na bosi wangu mkubwa, naamini unamuelewa popote alipo bwana bosi Ruge, namheshimu sana, na pia namheshimu King Solomon ambao aliniwezesha mimi katika ujio ule kuja vizuri ya.
Papii, wakati unatoka, miongoni mwa headline ambazo ziliwahi kuingia ni baada ya msichana mmoja kusema yeye yuko tayari kuwa na wewe. Ulizipata zile, na kama ulizipata ulimtafuta yule dada?
Kuzipata nilizipata, mimi nilichukulia tu kama yule demu anatafuta kiki tu. Kwa sababu mimi macho yangu ndo anachagua. Mimi sipendi mwanamke anipende, mimi napenda mimi nimpende mtu bwana. Ukinipenda nitakuibia tu.
Ulimtafuta ukamtazama ukaona hakuvutii?
Namfahamu Lulu mdogo wangu, lakini sasa si ndio hivyo, sio kila kitu ambacho kitaongeleka mimi nikifuatilie. Vingine mimi nachukulia tu kama labda utani vile. Shaelewa? Ya vitu kama hivyo.
Papii ni miongoni mwa wanamuziki wenye watoto wazuri wakubwa ambao wako tayari kabisa kupata wakwe. Umejiandaje? Vigezo gani unaviangalia?
Bado muda, lakini pia itapofikia kupata nitapenda nipate watu ambao ni wacha Mungu. Ya kitu kama hicho.
Wewe ni miongoni mwa wale baba ambao watachagulia watoto zao wanaume wao wa kuwaoa?
Hapana, mwanangu anatakiwa achague, na vile vile katika kuchagua kwake amshirikishe Mwenyezi Mungu, maana mke mwema anatoka kwa Mungu na mme mwema hivyo hivyo anatoka kwa Mungu.
Mke mwema sana toka kwa Bwana.
No, kwa Mungu mwenyewe. Ya, yani sio kwamba eti Mungu atatoa sauti, no. Dua zako ili uje ukutane na mtu ale 10 katika mmoja ambaye ana roho nzuri. Mtu anatakiwa akupende kwa roho nzuri, sio sura. Ya.
Hii baada ya kuonekana pale na watu kujua mtoto wako, haujapata pata vi message hivi?
Napata, lakini imekuwa mkali kidogo, mwanangu bado mdogo. Vitu kama hivyo eh.
Watu wanakutumia bwana vipi?
Oh, Papii una mtoto mkali sasa wewe huoni kama mimi baba mtu unaniambia mambo hayo yanakuwa kama upuuzi fulani hivi eh. Mimi inabidi nicheke maana naona nikileta balaa narudi kule.
Kuna star yeye kukucheka akwambia bwana Papii una mtoto mkali?
Hapana, ni washikaji tu mastaa, lakini huwa kama wananitania. Kuna wengine wanatania na kuna wengine wanamaanisha. Ya.
Kama nani aliwahi kukutania?
Washikaji zangu wengi bana, sio lazima niwataje majina.